نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuendelea na darasa zetu katika Umdatul Ahkam. Wiki iliyopita tulimaliza mlango wa babu fadli salati aljamaa, mlango wa kueleza fadhila ya sala ya jamaa na uwajibu wake. Katika hadithi za mwisho za mlango huu ambazo Al-Hafidh Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah alozileta na kuzichagua katika kitabu chake cha Umdatul Ahkam, alileta sala za tatawwu, sala za sunna, na tukagusia kidogo ya kwamba sala za tatawwu au salatu tatawwu ziko sampuli mbili, kuna mutlaq na kuna muqayyad. Tukasema ya kwamba muqayyad ndiyo zile sala za rawatib ambazo mara nyingi zinaswaliwa kabla ya sala ya faradhi au baada ya sala ya faradhi. Na tukasema ni mlango ambao ni muhimu kujua, kwa sababu ibada hizi za tatawwu au za sala za faradhi zina fadhila kubwa na zina malipo makubwa. Tukasema inshallah leo Jumatatu kidogo tutasimama katika kuendelea na ahadith za Umdatul Ahkam, tuangazie masala yanayofungamana na salatu tatawwu, sala za sunna, tukukusudia zile sala ambazo ni ratiba. Kwa hivyo hapa pana risala ambayo ninapiga fotokopi mimi za kitabu Bughyatul Mutatawwi fi salati tatawwu, Bughyatu al-Mutatawwi fi salati tatawwu. Ni kitabu cha al-Allama al-Sheikh Ustadh Dr. Muhammad bin Umar Bazmul hafidhahu Allah Ta'ala. Amekusanya ndani ya kitabu hichi sala za sunna, sana zile za ratib ambazo kablia, baadia, sala za kusuf, sala za witri, sala za idain, sala za duha na nyinginezo. Kwa hivyo insha Allah, yani ya kwamba tutaangazia darsa ya leo chini ya kitabu hichi Bughyatul Mutatawwi fi salati at-tatawwu. Naam, tuanza na safha ya 16 ambayo ndiyo mwanzo wa kitabu hichi chetu au risala ambazo tutasoma katika masala haya. Anwa salat sampuli za sala ya sunna, anwau salati tatawwu, sampuli za sala za sunna. Asema Sheikh hafidhahullah taala, at-tatawwu naw'ani, sala za sunna ziko namna mbili.
Tatawwu nauani, sala za sunna ziko namna mbili. Alawwal, sampuli ya kwanza, at-tatawwu al-mutlaq. Sampuli ya kwanza ya sala za sunna, kuna sala ambazo zaitwa at-tatawwu al-mutlaq. Tatawwu al-mutlaq ni sala aina gani katika sala za sunna? Asema Sheikh hafidhahullah, wa huwa alladhi lam ya'ti fihi ash-shari'u bihaddin. Wa huwa alladhi, ni zile ambazo lam ya'ti fihi ash-shari'u bihaddin, sheria halikuleta idadi maalum ya kusaliwa sala kama hizo, au idadi ya rakaa maalum za kusaliwa sala kama hizo. Sala ambazo zaitwa tatawwu al-mutlaq, wa huwa alladhi lam ya'ti fihi ash-shari'u bihaddin, ni sala ambazo hazikuletwa yani kuswaliwa kwa idadi ya rakaa maalum. Famathalan, mfano asema Sheikh, sadaqatu tatawwu, kuna sadaqa ambayo ni ya tatawwu, ya sunna ya kujitolea. Laka an tatabarraa fi sabilillah, wewe waweza kujitolea kutoa sadaka yako kwa ajili ya Allah, bima shita, kwa kile unachotaka. Yani atupigia mfano ya kwamba at-tatawwu al-mutlaq ni zile sala za sunna ambazo hazikuja dalili ya kusema swala hii zitaswaliwa rakaa ngapi, zaswaliwa wakati gani. Akatoa mfano wa sadaqatu tatawwu, sadaqa ambayo ni ya kujitolea, laka an tatabarra fi sabilillahi bima shi'ta, wewe kikiwa ni sadaqa tatawwu ya sunna waweza ukajitolea chochote, walau nisfa tamratin, hata kama ni nusu ya tende. Ukiwekewa sadaka ile ya tatawwu utoe kima fulani kama zakat au zakatul fitr. La, sadaqatu tatawwu, una shilingi yako 50 nataka kuitoa kumpa maskini, nampa. La, nitaivuta nitukue 50 nimpe yule maskini, waweza. Hiyo ni sadaqatu nini? At-tatawwu. Haikuja katika sheria ni kiwango maalum. Naam, walaka vile vile anta bisalati fi al-layli wan-nahari vile vile laka an tatatawwa, wewe waweza kujitolea kusali sala ya sunna fi llaili, usiku, wanahari, na mtana, mathna mathna, rakaa mbili rakaa mbili. Kwa hivyo kuna sala ambazo yani at-tatawwu al-mutlaq, sala za sunna ambazo ni mutlaq ni zile ambazo hazikuja idadi maalum. Wewe hizo ukaswali rakaa mbili rakaa mbili rakaa mbili, iwe ni usiku au ni nini mtana. Lakin fi hadha at-tatawwu al-mutlaq, lakini katika hii au katika hii namna ya sala ya tatawwu al-mutlaq, katika hii sala ya tatawwu al-mutlaq asema Sheikh, yanbaghi alla yudawima alayhi, yani yanbaghi, yapasa, alla yudawima alayhi, ya kwamba mtu asidumu katika hii tatawwu al-mutlaq, usiwe utadumu nayo mudawamata sunani ratiba, kama unavyodumu na kusali sunna za ratiba. Hizi sala, naam, hizi swala za tatawwu al-mutlaq waweza kuziswali, lakini usidumu nazo kama ambavyo unavyodumu na sala za sunna ambazo ni ratiba. Wa alla yuaddiya ila bid'a, isipelekee katika bid'a, au mushabahati ahliha, au kufanana na watu wa bid'a. Yani ya kwamba isipelekee ukafanya bid'a au kufanana na watu wa nini, wa bid'a. Kwa hivyo tatawwu al-mutlaq, sala za sunna ambazo ni mutlaq ni zile ambazo hazikuja idadi maalum katika sheria. Waweza ukaswali mathna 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 mathna, ikiwa ni usiku au mchana, bora ya kwamba usidumu nazo kama unavyodumu sala za nini, za sunan ambazo ni rawatiba.
Isije ikakupelekea katika bid'a. Hii ndio sampuli ya kwanza za at-tatawwu al-mutlaq, sala za sunna ambazo ni mutlaq, haikuja kusali idadi maalum, waweza kusali, muhimu ya kwamba usidumu nazo kama unavyodumu na sunan za ratiba. Athani, sampuli ya pili katika sala za tatawwu, at-tatawwu al-muqayyad. At-tatawwu al-muqayyad ni zile sala za sunna ambazo al-muqayyad, zilizofungwa na rakaa maalum na wakati maalum. Wa huwa ma jaa lahu haddun fi shar'i, wa huwa ma jaa lahu haddun, nao ni sala ambayo ilokuja idadi na namna fi shar'i, katika sheria imekuja idadi ya kusali na namna ya kusali na wakati wa kusali katika sheria. Hii ndio at-tatawwu al-mutlaq, ni at-tatawwu al-mutlaq. Ama zile sala za sunna ambazo waweza kuziswali wakati wowote, hazikuwekwa idadi maalum na wakati maalum, hizo ni tatawwu nini? Mutlaq. Ama hizi ambazo zilikuja sheria kuzitaja, rakaa fulani yasaliwa wakati fulani, rakaa fulani Mtume alikuwa akasali fulani, hizi ndio at-tatawwu al-muqayyad. Famathalan, Sheikh yasema mfano, man arada an yatiya bisunnati al-fajr ar-ratiba, apiga mfano yoyote yule ambaye atakusali sunna ya alfajiri ambao ni ratiba, ni sunna ya ratiba, la yatahaqqaqu minhu al-ityan, haitowezekana yani al-ityanu biha, kuziswali illa birak'atayn, isipokuwa lazima usali rakaa mbili peke yake, qabla salati alfajri, kabla ya sala alfajiri, ay kabla ya kusaliwa sala ya faradhi, baada dukhuli waqtiha, baada ya kuingia wakati wake wa sala alfajiri, biniyati ratibati alfajri, kwa nia ya kusali sala ya ratibatu alfajri. Yani atoa mfano sasa sunna ambazo au tatawu ambazo ni muqayyad, ambazo ni hizi sunan ambazo ni ratiba. Mfano wake ratibatul fajri, sala ya sunna alfajiri. Sala ya sunna alfajiri yaswaliwa rakaa mbili, inkuja rakaa mbili peke yake, usizidishe tena. Kabla salati alfajiri, kabla ya sala ya nini? Ya alfajiri, baada dukhuli waqtiha, baada ya kuingia wakati wa sala alfajiri. Huwezi kuiswali kabla ya wakati wa alfajiri kuingia, utaiswali biniyati ratibati alfajiri, nia ya ratibati alfajiri. Kwa hivyo hii ni swala ambayo imewekewa wakati maalum na rakaa nini maalum, kinyume na tatawwu almutlaq, kinyume na tatawwu mutlaq. Waweza kuiswali mathna mathna utakaso, lakini usidumu, leilan au naharan, usiku au mtana. Naam, asema Sheikh, wakadha mathalan, na vile vile mfano, man arada an yusalli salata alkusuf, yoyote anayetaka kusali salatu alkusuf, sala ya kupatwa jua au mwezi, la tatahaqqaqu salatuhu, sala yake haitokamilika illa bisifati almashru'a, isipokuwa kwa sifa ambayo iliyowekwa na sheria. Salatu alkusuf yani ina sampuli yake na ina wakati nini wake, waswaliwa wakati gani na rakaa ngapi zake ni mbili peke yake, huzidishi. Hii ni katika sunna ambazo za nini, za ratiba. Wakadha salatu al-eidain, vile vile sala za idi ngapi? Mbili. Ni sala ambayo imekuja kwa namna yake maalum na wakati wake maalum. Huwezi kusali salatu al-Eid wakati wa dhuhuri au baada ya dhuhuri, ina wakati wake. Salatu al-Eid huwezi kusali rakaa 4 au 5, ina wakati wake. Kwa hivyo hizi ni vile vile ni miongoni mwa sehemu za at-tatawwu gani? Al-muqayyad. Sababu ni swala ambazo zimekuja namna yake maalum na wakati wake maalum. Kwa hivyo hii ni tatawwu ambayo ni nini?
Ni muqayyad. Wa ghayruha min as-sunan, na sala nyinginezo katika sala za sunna, allati jaa ash-shar'u laha, ambao sheria imekuja kuzieleza, biwasfin muayyan, kwa namna maalum. Sheria zimekuja kueleza sala hii yaswaliwa hivi, yaswaliwa wakati gani, kama salatu al-istisqa, kama salatu al-istisqa. Kwa hivyo sala yoyote ambayo itakayoswaliwa pamoja na swala ya faradhi, imma qablia au baadia, sawa. Sala yoyote ambao iliyokuja kueleza namna yake ni hii na rakaa zake ni hizi na wakati waswaliwa wakati fulani, zote hizi ni katika sunan ambazo tatawu ambazo muqayyad, ni tatawu ambazo nini muqayyad. Tumfahamiana? Naam. Wa mawdhu'u hadhihi ar-risala, asema Sheikh hafidhahullah, na maudhu ya risala yetu hii huwa an-naw'u athani, ni sampuli ya pili, min at-tatawwu, katika sala za sunna. Aani, na kusudia at-tatawwu al-muqayyad, zile sala za sunna ambazo nini muqayyad. Kwa hivyo tushafahamu sala za sunna za tatawwu kuna mutlaq, waweza ukasali wakati wowote rakaa zozote mbili mbili, na kuna sala ambazo ni muqayyad, ni zile ambazo zaswaliwa kwa namna maalum na kwa sifa maalum na nyakati maalum. Hizi zaitwaje? Zaitwaje hizi? Muqayyad. Toa sauti. Naam. Fadlu salawati at-tatawwu, fadla ya sala za sunna. Je, sala hizi za tatawwu ambao ni muqayyad zina fadla gani? Kwa nini tuelezewe fadla zake? Ili watu wapatilize fursa. Leo waweza kusali, kesho utatamani kusali ukawa nini? Huwezi. Kwa hivyo sasa una nguvu zako, unapoambiwa fadla za sala za tatawwu ambazo ni muqayyad uziswali, au fadla ya sala za tatawwu mutlaq uziswali vile vile. Kwa hivyo tatawwu hapa zimekuja, yaingia tatawwu ambao ni mutlaq na tatawwu ambao nini ni muqayyad. Naam. Asema Sheikh, waradat, imekuja fi fadli salati tatawwu, katika fadla ya sala za sunna, ahadithun kathira, hadithi nyingi. Mmoja wapo ni hadithi hii ambayo tuisoma, aliipokea al-Imam Ahmad wa ashabu sunan al-arba, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa sahaba Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawma al-qiyama min a'malihim as-sala. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwalu ma yuhasabu an-nasu bihi yawma al-qiyama, hakika jambo la kwanza ambalo watahesabiwa nalo watu siku ya kiyama, min a'malihim, katika matendo yao yanayofungamana na haki za Allah, as-salah, ni sala. Qala, sema yaqulu rabbuna jalla wa ala limalaikatihi, Allah atasema kuambia malaika wake, wa huwa a'lam, na yeye ni mjuzi zaidi, atawaambia malaika wake, undhuru fi salati abdi, hebu tizameni katika sala ambazo alizosali mja wangu duniani, atammaha am naqasaha, je, alitimiza au manake kulikuwa na upungufu? Aliziswali kiukamilifu au kulikuwa na upungufu? Fa in kanat tamma, ikiwa sala zake zilikuwa ni sala zilizotimia, kutibat lahu tamma, ataandikiwa huyu sala zake zilikuwa amesali zintimia. Wa in kana intaqasa minha shay'an, endapo katika sala zake kulikuwa na upungufu katika khushuu, katika faradhi, katika namna ya kutekeleza, qal, Allah atasema undhuru liabdi hal min tatawwu'in, undhuru, tazameni, hal liabdi min tatawwu'in, Huyu mja wangu anangaa swala za sunna ambazo alizokuwa akiziswali duniani. Hebu jamani angalieni, anazo swala, kwa sababu swala zake za faradhi zina nini jamani? Upungufu. Asema fa in kana lahu tatawwu'un, ikiwa alikuwa na swala za sunna, qal, atasema atimmu liabdi faridhatahu min tatawwu'ihi, atimmu, mkamilishieni mja wangu, faridhatahu, swala zake za faradhi zilizokuwa na kasoro, min tatawwu'ihi, katika swala za sunna, kile viraka vilivyokuwa katika swala za faradhi vizibeni kutokamana na swala za nini jamani? Swala za sunna. Thumma tu'khadhu al-a'mal, kisha zitatukuliwa au yatatukuliwa yale matendo, ala dhalikum, katika hali ile, kutokamana katika hali ile. Akhrajahu al-arba, hadith wameipokea, akhrajahu Ahmad, ameipokea al-Imamu Ahmad wa ashabu sunan al-arba, na wale maimamu wanne wa sunna, Abu Daud, At-Tirmidhi na Ibn Majah na An-Nasa'i. Asema Sheikh, alhadith sahihun lighairihi, hii hadith daraja yake ni sahihun lighairihi. Kwa hivyo hii ndio itakuwa hali ya sala za sunna, namna zitakazomfaa mwanadamu anapokuwa mbele ya Mola wake, sala zake za faradhi zikawa zina nini? Kasoro na pengo. Pengo lile litazibwa na nini? Na sala za sunna. Asema Sheikh baada ya hadithi hii, walhadithu fihi bayanu hikmatin min hikami mashru'iyyati salati at-tatawwu. Asema Sheikh katika hadithi hii bayanu hikma, fihi bayanu hikmatin, kwa bainishwa ndani yake hikma, min hikami mashru'iyyati salawati at-tatawwu, katika hikma za kuweka sala za sunna. Yani moja katika hikma ya kuwekwa sala za sunna zitufae endapo tutakwenda mbele ya Mola wetu na swala zetu za faradhi ziwe na nini? Na kasoro. Hadithi ya pili jamani, an Rabi'a ibn Ka'b bin Malik al-Aslami. Hadithi hii imepokea kutoka kwa Rabi'a bin Ka'b al-Aslami, asema kuntu abitu ma'a Rasulillah, mimi nilikuwa nikilala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akilala nyumbani kwake au karibu yake. Fa ataituhu biwadhuihi, nikimletea maji yake ya kutawadha. Wadhu na wudhu kuna tofauti, na tofauti ni wau kutiwa dhamma na wau kutiwa fatha. Wudhuun ni kile kitendo cha nini? Cha kutawadha. Wadhuun ni yale maji ya kutawadha, au ni chombo ambacho ndani yake kina maji ya nini? Ya kutawadha. Hii ndiyo tofauti. Naam. Faataituhu biwadhuihi, nikimletea yani chombo chake kina maji ya kutawadha, wa hajatihi, na haja zake. Faqala li, akanambia sal, hebu omba, mkuombee nini wewe? Aambiwa na nani huyo? Na Mtume. Sal, omba, chance hiyo. Qala faqultu, nikasema as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasul Allah, mimi nitaka niwe pamoja na wewe katika pepo. Qala aw ghaira dhalik, una jengine utakalo zaidi ya hilo? Qala qultu, asema nikasema Rabia, huwa dhak, mimi nitaka hilo tu. Qal, Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, fa'inni ala nafsika, jitahidi na kutaka msaada kwa nafsi yako, bikathrati sujud. Almuradu bisujudi huna, Sheikh yasema salawatu tatawwu, muradi wa sujudu hapa ni sala za nini? Kwa hivyo ina maana amwambia wewe watakuwa na mimi katika pepo, kithirisha kusali sala za nini? Sala za sunna. Akhrajahu Muslim, hadith ameipokea al-Imam Muslim wa ashabu sunan, na watu wa sunna. Wengine al-Imam an-Nasa'i, al-Imam at-Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah. Naam, hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu katika kueleza Fadla ya salatu tatawwu, fadla ya sala za sunna, sawa sunna ambayo ni mutlaq au nini muqayyad. Pamoja na kwamba zimekuja hadithi baada ya hizi maalum kueleza fadla ya sala ya ambazo ni muqayyad, ambayo ni sunanu rawatib, kama tutakavyokuja soma. An Ma'dan ibn Abi Talha al-Ya'muri qal, imepokewa kutoka kwa Ma'dan ibn Abi Talha al-Ya'muri wasema, laqaitu Thauban maula Rasulillah, nilikutana na Thauban maula Rasulillah. Thauban alikuwa ni kijakazi wa Mtume, alikuwa ni kijakazi wa nani? Wa Mtume. Faqultu, nikamwambia, akhbirni biamalin, nipe habari mimi kwa tendo, a'maluhu, nikifanya, yudkhiluni Allahu bihi aljanna, Allah ataniingiza kwa tendo lile katika pepo. Au qal, au akasema, qultu, nikasema, biahabbi al-a'mali ila Allah, hebu nipe habari ya amali ambazo Allah azipenda. Yeye ankana nani? Na Mtume. Fasakata Thauban, akanyamaza. Thumma sa'altuhu, kisha nikamuuliza tena, fasakata, akanyamaza. Thumma sa'altuhu thalitha, kisha nikamuuliza mara ya tatu. Qal sa'altu an dhalika Rasul Allah. Thauban akamwambia hilo niliwahi kumuuliza Mtume wa Allah. Faqal, akanambia, alaika bikathrati sujud, jilazimishe sana na kukithirisha kusujudu, jilazimishe sana kwa wingi kabisa, kuwa ni mwingi wa kukithirisha kusujudu. Na tunsema almuradu bisujudi huna salawatu tatawwu, muradi wa kukithirisha kusujudu hapa ni wingi wa kusali swala za nini? Za sunna. Tumfahamiana? Naam. Fa innaka, kwani hakika yako wewe. Sasa Thauban aeleza maneno aliyoambiwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasjudu lillahi sajda, hutokuwa ni mwenye kumsujudia Allah sijida moja ukasali sala za sunna, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hukunyanyua daraja kwa sijida ile, wa hatta biha anka khati'a, na akakufutia madhambi. Qala Ma'dan, asema Ma'dan, thumma laqitu Aba Darda, kisha baada ya maneno haya kuambiwa na Thauban nikamkuta Abu Darda, fasaltuhu, nikamuuliza, faqala li, akanambia mithla ma qala li Thauban, akanambia kama alivyomwambia nani? Thauban. Naam. Walhadithani, na hadithi hizi mbili, na ya pili na ya tatu, yadullani, yatuonyesha sisi. Baba angalia kwenye kitabu, ala fadilati al-ikthar min salawati at-tatawwu, yani juu ya fadla ya kukithirisha sala za sunna. Yani hadithi hizi mbili za mwisho zatuonyesha fadla za kukithirisha sala za nini? Sunna. We sali ukiwa na nafasi. Halafu baada ya hapo ningependa kutaja ya kwamba kupendekezwa kusali sala za sunna nyumbani bora zaidi mtu. Zimekuja hadithi za kuonyesha sala za sunna bora kusaliwa wapi? Nyumbani, ambazo ndani ya risala haiko. Mimi namalizia hapa na kutaja hadithi kama hizi, yani istihbabuha fil bait, kupendekezwa na kusuniwa kusali sala za sunna wapi? Nyumbani. Naam. Hadithi ya kwanza, hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qal, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaykum bis-salati fi buyutikum, alaykum bis-salati fi buyutikum, jifungamanisheni na kusali sala majumbani mwenu, salini sala za sunna majumbani mwenu. Fa inna khaira salati almar'i fi baitihi, bora ya sala ya mtu. Fa inna khaira salati almar'i fi baitihi, bora ya sala ya mtu anayosali ni ile ambayo anayosali nyumbani kwake.
Illa salata almaktuba, isipokuwa sala ya faradhi, isipokuwa sala ya faradhi ajitahidi asali wapi? Msikitini. Lakini Mtume asema fa inna khaira salati almar'i fi baitihi, sala bora anaoisali mtu ni ile ambayo aisali wapi? Na nafikiri darsa ya mwisho tumetaja fadla za kusali sala na faida za kusali sala ya sunna wapi? Nyumbani. Naam, hadithi ya kwanza hiyo. Hadithi ya pili ameipokea al-Imamu Muslim an Jabir qal, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Allah, idha qadha ahadukum as-salata fi masjidihi, idha qadha ahadukum as-salata fi masjidihi, mmoja wenu atakapomaliza kusali sala katika msikiti wake, mmoja wenu akimaliza kusali sala msikitini, falyaj'al libaitihi nasiban min salatihi, falyaj'al libaitihi, aeke nyumbani kwake nasiban, sehemu, min salatihi, katika sala zake, yani ajalie baadhi na sehemu ya sala yake aisali wapi? Nyumbani. Naam, fa inna Allaha, kwani hakika ya Allah, jailun fi baitihi min salatihi khaira, hakika ya Allah amefanya katika nyumba yake katika sala zake ni kheri. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kheri, yani ya kwamba kule mtu kusali nyumbani wapi? Nyumbani kwake. Hiyo ni hadithi ya ngapi? Ni hadithi ya pili ambayo haiko kuonyesha ubora wa kusali sala ya sunna wapi jamani? Nyumbani. Hadithi ya tatu ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ij'alu min salatikum fi buyutikum. Mtume asema ij'alu min salatikum fi buyutikum, zisalini sala zenu ndani ya majumbani mwenu. Baadhi ya sala zenu za sunna au sala zenu za sunna ziswalini ndani ya majumba yenu. Wala tattakhidhuha qubura, musiyafanye majumba yenu makaburi. Kwa nini? Sababu makaburi ni mahali ambapo hapaswaliwi. Kwa hivyo namna itakavyokuwa, japo baadhi ya sala zako za sunna jaribu kuswali wapi? Na tuntaje faida za kusali sala ya sunna wapi? Nyumbani. Hadithi ya nne ambayo aliipokea al-Imamu Abi Daud na At-Tirmidhi, akaisahihisha Sheikh al-Albani, an Zaid ibn Thabit, kutoka kwa sahaba Zaid ibn Thabit, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume asema salatu almar'i fi baitihi, sala ya mtu kusali nyumbani kwake. Mtume asema salatu almar'i fi baitihi, sala ya mtu kusali nyumbani kwake, afdalu, ni bora, min salatihi fi masjidi hadha, kuliko kusali sala hii yake ya sunna katika msikiti wangu huu, kuliko kusali sala ya sunna katika nini? Fi masjidi hadha, kwenye msikiti wangu huu. Msikiti wa Mtume ukisali sala ya moja ni ngapi? 1000. Sala moja kwa ngapi? Kwa 1000. Sala moja thawabu 1000 ya faradhi na sunna, kinyume na Makka. Tena Mtume asema salatun fi masjidi hadha, sala ya katika msikiti wangu huu. Ina maana lau utaswali Madina katika msikiti wowote usokuwa msikiti wa Mtume hutopata fadhila ya thawabu 1000, isipokuwa wapi? Msikiti gani? Kwa hivyo Mtume asema salatu lmar'i fi baitihi, sala ya mmoja wenu akiswali nyumbani kwake ya sunna, afdalu, ni bora, min salatihi fi masjidi, kuliko sala yake ya sunna akiswali katika nyumba, katika msikiti wangu. Hadha, msikiti wangu, illa almaktuba, isipokuwa sala ya faradhi, isipokuwa sala nani? Kwa hivyo hata sala ya sunna ikiwa uko katika msikiti wa Mtume, yani Mtume akwambia bora uswali gani? Nyumbani.
Salatu lmari fi baitihi afdal min salatihi fi masjidi hadha, kuliko msikiti wangu huu, illa almaktuba, isipokuwa sala ya nini? Ya faradhi. Naam, tumfahamiana eh? Hii ni katika miongoni mwa hadithi ya nne ya kuonyesha ubora wa kusali sala ya sunna wapi? Nyumbani hamim. Naam, hadithi ya mwisho ni hadithi aliipokea al-Imam Ad-Daruqutni, akaisahihisha Sheikh Al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha an Anas wa Jabir, kutoka kwa masahaba wawili Anas bin Malik wa Jabir bin Abdullah. Qala, sema, qala wasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu fi buyutikum, salini majumbani mwenu, wala tatruku nawafil fiha, na musiwache kusali sala za sunna majumbani mwenu. Wala tatruku nawafil fiha, na musiwache kusali sala za sunna wapi? Majumbani mwenu. Ayuha alahibba, hizi tumesoma katika risala yetu hii ya Bughyatul Mutatawwi fadla za sala za sunna umuman. Tumetaja mwisho hadithi ngapi tumetaja? Tano za kuonyesha fadla ya kusali sala za sunna wapi? Majumbani. Yani ya kwamba yote twasoma tutekeleze, na twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na atutilie baraka haya ambayo tuliyasoma na tuyatekeleze. Na alhamdulillah, ni si jambo ambalo la rahisi watu wa kukaa katika nyumba ya Allah wakasikiliza hadithi za Mtume wakajifunza yapi ya kufanya. Haya yatatusaidia jamani hapa duniani kuitekeleza ibada kama vile Mtume alivyotufundisha na anavyotaka na Allah anavyoturidhia, na yatatusaidia swala hizi tutakapokuwa mbele ya Allah, kuanzia maisha ya barzakh kwenye makaburi na mpaka tukisimama mbele ya Allah. Yote haya yatatusaidia jamani, yote haya yatatufanya nini? Tusaidie. Allah tupe husnul khatima inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.